Hatuhitaji madaktari, twahitaji takwa. Ibn Mas'ud aulizwa, sasa hujajua ugonjwa wako? Akasema nishaujua ugonjwa wangu mimi na nishaijua dawa yangu. Akaulizwa ugonjwa wako ni nini? Akasema ni dhunub. Na dawa yako ni nini? Akasema ni maghfira. Ndiyo magonjwa tulionayo leo. Ukitoka hapo wanawake wako uchi, ukaenda kufanya biashara watoa cheki ya riba, utakosaje magonjwa? Lakini waumini wajidai waumini. Tuna college sasa ya Waislamu ya walimu wa skuli. Mashule yetu yalikuwa yakifundishwa RE na Wakristo, sasa fundishwa na Waislamu. Hiyo RE nini katika inayosomeshwa maskuli? Maelezo, history, haina maana yoyote. Haimfundishi mwanafunzi kwamba mwizi lazima akatwe mkono, mzinifu ale mboko, mlevi ale mboko. Atapewa visa. Mtume alioa wake 9, mmoja akiwa mwana Khadija. Bas ndio RE hiyo sasa. Swala 5, haambiwi asiyesali kafiri basi lazima auawe, murtadi sharti auawe. Hawafundishi ahkamu lislam, kupitishwa pitishwa tu history bas. Kisha kwa potezwa mapesa mingi ya Waislamu, tutafungua college bwana ya Waislamu. Imesaidia nini? Rudini kwa Allah. Uislamu ni upanga. Uislamu ni upanga. Uislamu ni silaha. Uislamu ni vita. Au mtu aje anipe mimi tarikh kwamba Rasulullah alipumzika, kisha atupe tarikh Abu Bakr alipumzika, kisha atupe tarikh Umar alipumzika, kisha atupe tarikh Uthmani alipumzika, atupe tena tarikh Ali alipumzika, Muawiya, Yazid na makhulafa wote wa Kiislamu kama walikuwa na vita mpaka kufa kwao. Hiyo ndiyo dini. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha tabayatum bil aina, mtakaposhiriki mabiashara, waralitum bizar'i, mukalima mukashiriki makulima, wa akhadhtum adhnab albaqar, mukashika mifugo, wa taraktumul jihada fi sabilillah, mukaiacha jihad, sallata Allahu alaykum dhulla, Mungu atawaletea unyonge na udhalilifu, mtateswa na makafiri wenu, makafiri wanaowatawala, hatta tarji'u ila dinikum. Hakusema hatta tarji'u ila jihadikum, la, asema hatta tarji'u ila dinikum. Dini ni jihad, hakuna dini nyingine. Jihadi ndiyo dini, ndiyo tutatawala, tutakuwa na kila kitu. Leo utasikia maskini, msikia fulani ankufa, alikuwa na nini? Si alikuwa na magonjwa haya, hata kuyataja ni aibu. Si alikuwa na haya magonjwa ya kisasa. Kisasa kuna magonjwa mengi, kuna kensa, kuna sukari, kuna presha. Magonjwa ya kisasa gani? Hataki kuyataja ni aibu. Alikuwa na ukimwi. Muislamu afana ukimwi, afana zinaa, aenda na shahada mbele ya Allah kwamba mimi nimekufa, matendo yangu ilikuwa ni uzinifu. Subhanallah. Muislamu afana madawa ya kulevya, aenda kwa Allah na shahada kamili kwamba mimi nilikuwa mlevi. Si tumkazana, lazima tuwe na wasomi. Hao wasomi mtoka kuwa nao watakuwa ni wasomi wanayo dini au ni wasomi tu? Ikiwa mpaka sasa mtoto yuko klasini hakuswali maghrib, hakuswali asri, na shule zina majina ya Kiislamu, maghribi hakuswali, asri hakuswali, na isha hatoswali, sala tatu hakuswali. Kisha mwamtaka huyu akienda university aje asaidie Waislamu. Yawezekana kweli?
Twendapi? Tutadanganywa mpaka lini sisi Waislamu? Lakini yangu yataonekana si ya kweli, kwa sababu ni mzungumzaji tu. Kama mwandazimu wa kwetu akituambia maskini akisema kweli watu husema fidhuli, na tajiri akitukana watu, watu kwambia kwani humzoei, ndivyo alivyo. We humzoei huyu, ndivyo alivyo. Lakini maskini, yule mfidhuli yule, na ansema ukweli tu. Haya ndiyo ya ukweli. Masahaba si wajinga kupoteza roho zao, ni roho wamepoteza. Huyu ni kijana mdogo Habib, Rasulullah amemtuma akaenda akakatwa kipande kipande mpaka akafa. Rasulullah alimtuma Hiram bin Malhan kwa mfalme wa Ghassan kupeleka barua. Alipoipeleka barua tu kugeuka, mfalme akasema muue. Akaja askari kwa nyuma akamdunga jambia likatoka kwenye kifua huko. Hiramu alisemaje? Fuztu wa rabbil Kaaba, fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu na apa kwa Mola wa Al-Kaaba. Amedungwa mkuki au jambia limetoka kwa kifua, mpaka mfalme ajiuliza, fuztu wa rabbil Kaaba, katika kifo. Huko ndiko kwenye kufaulu kwa Waislamu. Hakuna ilmu itakayowasaidia ila ilmu ya Qur'an. Hakuna profesa atakayewasaidia ila mujahid ndiye atakayewasaidia Waislamu kuwatoa katika dhulli ya ukafiri, kuwatia katika izza ya Uislamu. Lakini haya maisha tunayoenda sisi hatusaidiki na lolote, na mutasema baada ya miaka itakayokuja mutaona kuamini mkweli. Hatusaidiki na lolote. Mashule tuliyofungua kwa pesa za Waislamu ni upuzi tu. Ndio Mayahudi waliotuhoji wasema wanaogopa vitu viwili kwa Waislamu. Hivyo ndivyo wanavyoviogopa tu, hawana kingine wanachokiogopa. Mossad wanachokiogopa cha kwanza, mawahabi. Wanaogopa sana mawahabi. Kwa nini waogopa mawahabi? Mawahabi ni ahli sunna wal jamaa, wameamua kurudia mila ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Na mtume wao mila yake nini? Juu ya kitanda chake Rasulullah kulikuwa na panga 9, na kila upanga una jina lake. Panga 9 juu ya kichwa cha Rasulullah. Pale kwenye anapolala, chini analala, juu ametundika panga. Ndio mila ya mtume wao. Kitu cha pili wanachokiogopa ni hifdhi ya Qur'an. Haogopi maprofesa, haogopi madaktari, kwa sababu hawa wakimpa shahada ya form 4 wawashampa shahada kwamba huyu mwetu sasa, kama anavyosema Sheikh Abdul Aziz Rimo, ukipewa shahada hukupa shahada, huyu mwetu sasa. Wakikupa ya jamia ya university, hujua mwetu kabisa. Wakikupa ya master, wa ushakuwa wetu 100%. Zilizobakia nyongeza nyongeza. Sasa hawakupi shahada kama bado hujakuwa wao. Walan tarla anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Tuwe kama hawa, tuwe na shajaa, tuwe kama Habib ibn Zaid, yuko mbele ya Musailimatul Kadhab, akatoa kiungo kimoja kimoja, asema ahlan wa sahlan. Kwa sababu gani? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat,
ولا تحسبن.
ina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina. Tena sio kwamba yurzaquna basi, farihin, wana furaha, wafurahika. Maisha ya dunia hayana maana, maisha ni ya janna. Aliyoko duniani mwenye pesa na maskini wote wako sawa katika dhiki, bali mwenye pesa ana dhiki zaidi kuliko maskini.
Ijapo utamwona atembea na gari nzuri, yuwala vizuri, zile za kula nyumbani hali kamwe. Ile gari anayotembelea hana raha nayo kamwe. Atembea kwenye gari, mara ampigiwa simu, bwana, kuna cheki yako imebounce hapa bwana. Itakuwa gari sasa haipelekeki tena. Ndio utamwona mtu amekuingia kwa nyuma, ukimuuliza ni namna gani wewe bwana, hajui akwambieje, ankuingia kwa nyuma tu, kumbe fikira yake simu imelia, akishika ambiwa cheki yako haikupita bwana. Hiyo ndiyo dunia. Ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafiri. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tuweni kama hawa, tuweni na shajaa, tuamue kuusaidia Uislamu kwa roho zetu na miili yetu.
في سبيل الله نحيا.
Kisa cha kijana huyu ili vijana wetu wawe kama yeye, na wako waliokuwa kama yeye, wako na watakuweko kama yeye, ijapo ni kidogo. Wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin. Mmoja katika vijana wa Afghani wakati wa vita vya Warusi wataka kuiteka Kabul, kama hivi sasa Alshababu kuiteka Mogadishu, na imebakia kidogo sana, na inshallah Mungu atawapa nusra. Wakishaichukua Mogadishu, Somalia khalas imeingia katika mikono ya Waislamu na itaisha inshallah. Msiwe na hofu. Hakuna aliyekuwa na silaha nzuri kama Russia, aliiacha Kabul. Kijana aambiwa twataka ingia pale Kabul sisi, lakini lazima tuwashughulishe jeshi la Russia, washughulike na mtu tupate kupenya sisi. Asema nataka niwashughulishe vipi? Tutakupa mota hizi 40, 30, we ipige Kabul. Wao macho yao yatakuwa kwako, si tutapita. Akasema niko tayari. Itabidi upande juu ya mlima wewe. Asema niko tayari. Huna kinga. Asema haina neno. Helikopta itakuja itakupiga. Asema sawa, lakini nyinyi mtapita. Sema naam, si tutapita. Nipeni. Akapanda juu ya mlima. Subhanallah. Akaanza kuwapiga mota. Ikhwa wakapita. Jeshi la makufari likashughulika na yule sasa. Wakaja wakamchana chana kwa helikopta yao. Wakambwagia mabomu, hata mwili haukupatikana. Lakini hakukimbia. Sabiran muhtasiban. Hana uoga kwa sababu ya Allah. Hao ndio rijal. Subhanallah. Hao ndio wanaokufa mashuhada. Mmoja katika ikhwa atuelezea amehudhuria vita vya ndugu zake wa Kisomali. Asema mimi nimeona miujiza kwa mimi mwenyewe, si mambo ya kuhadithiwa. Mimi nimeona kijana wa Kisomali ameuliwa na jeshi la Waganda makufar, jeshi la msalaba. Akafinikwa, amefinikwa ile.